Naitwa Rehema Mpangulo kutoka Tabata Kijiji.
Karibu mama.
Mtumishi nimekuwa nikimfuatilia kwenye YouTube mara nyingi.
Ndio.
Na juzi niliposikia anakuja huku nilifurahi pia, kwa sababu huwa namuona tu kwenye picha. Sasa nikafurahi nimuone live. Jana nilikaa pale, wiki mbili zilizopita miguu yangu nilikuwa naisikia ganzi. Nikasema hii ganzi kwa nini? Labda kwa sababu nakanyaga kwenye tiles au vipi? Lakini nikawa naisikia ganzi, alafu nikitembea nakuwa kama mtu aliye paralyze, navuta hivi. Nikasema huu ni ugonjwa gani tena? Nikawa naomba, nachua, lakini ile hali inapotea inarudi tena.
Ndio.
Jana nilivyorudi nilikaa pale, wakati anahubiri nikaanza kusikia hii miguu inawaka moto na inaniuma. Nikawa nahangaika, navua viatu, na kanyaga chini, navaa, nahangaika nataka kutoka, lakini nikasema hata neno litanipita. Nimevumilia hivyo, akaomba, miguu ikawa inaniuma sana. Lakini leo nimeamka miguu yangu ni mizima, hainiumi, haivuti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kuniponya kwenye madhabahu hii ambayo nimeiamini kupitia mtandao.
Mungu akubariki sana mama.
Ushuhuda wa pili, mimi mtumishi namsikiliza kwenye mtandao na kila kinachofanyika Arusha, Mungu akinibariki, akinipa kibali huwa na shiriki.
Ndio.
Nataka kushuhudia kuhusu kutoa.
Ndio.
Alikuwa ametangaza kuhusu kiwanja kile, kuongeza kiwanja, na nilikuwa sina hela, lakini roho yangu ikanituma, ikanisukuma, nikachukua hela ya akiba ndani ambayo nakula mimi na watoto wangu, nikaenda nikaitoa benki, nikaituma benki, nikawatumia slipu, wakanijibu kwamba wameshapokea.
Sawa.
Moyo wangu ukawa umeridhika. Nyingine alikuwa kuhusu kutoa tena, ulikuwa umesema kuchangia kitu gani? Vyombo
Na kuchangia vyombo na gari, maana tulinunua gari.
na gari. Roho ilinituma sana na sikuambia watoto wangu hata siku moja. Nikawa natoa mwenyewe, roho yangu inanituma, sina hela. Mimi naishi na watoto wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema natoa tu. Nikaenda nikatuma kwa simu, nikatuma message kwamba nimetuma hiki na hiki, wakanijibu pia. Nikaridhika. Lakini katika kutoa nimemwona Mungu.
Amen.
Tulikaa miezi mitatu mle ndani, hatununui chakula, hatununui viungo, sijui vitunguu, nyanya, sijui pilipili hoho, hatununui. Watu walikuwa yani tukitaka kuisha mtu anakuja, nilikuwa safari nimeleta hiki. Kila tukitaka kuisha mtu anakuja, nilikuwa safari nilileta hiki. Mara mkaa napigiwa simu, njoo uchukue mkaa, tumepaki gari hapa. Sasa mimi sikusema kitu, nikawa naona ni baraka za mtumishi, kwa sababu siku ile ya mwisho ya kuhitimisha zile ibada nilikuwa nashiriki.
Amen.
Kwa hiyo zile baraka alizokuwa anatupa na mimi nikawa napokea.
Amen.
Sasa binti yangu nakaa naye akasema, mama, au kwa sababu unamfuatilia huyu mtumishi, mbona chakula huku ndani hakipungui, sukari, sijui. Nikasema ndio, mtumishi anatubariki, siku ya kuhitimisha huwa anatubariki. Kwa miezi mitatu yani hatununui kitu chochote, nyanya, vitunguu, sijui mtu akitoka safari oho, anakuja na karoti, anakuja na vitunguu vya kutosha, mchele. Yani nikasema, nikamshangaa Mungu. Kwa hiyo jana alivyokuwa anahubiri kuhusu utoaji, nikasema yani mtu angejua kutoa, utoaji una baraka sana.
Ndio. Amen.
Utoaji una baraka. Mimi ni mjane, naishi na wajukuu zangu, kipato changu ni kidogo, lakini nafanya vitu vikubwa kuliko hata wale walio na kipato kidogo, kwa sababu Mungu anafungua ufahamu. Yaani unajikuta unataka kufanya kitu lakini kipato kidogo, lakini Mungu anakusukuma na unapofanya kinafanikiwa. Umeona? Kwa hiyo mimi watu huwa wananiambia tukikukopa unasema sina. Lakini mbona unafanya hivi? Na kweli sina. Mimi kipato changu kidogo, huyu mama ananijua huyu hapa. Ananijua kipato changu ni kidogo, lakini hata watoto wangu wanashangaa, hata kunisaidia wanakuwa wazito, lakini nahitaji kusaidiwa.
Amen.
Kipato ni kidogo, lakini Mungu anabariki kile ambacho unatii Wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nataka kuwashuhudia kwamba kwa kweli katika njia ya utoaji, unaposikia Roho wa Mungu anakutuma, usitoe kwa mazoea. Ile umetoa na mimi naenda kutoa, umuoni Mungu. Pale unapoona unasukuma hata kama huna ndani. Mimi nilikuwa natoa sina ndani, sijui kesho nitakula nini. Na mtoto simwambii. Lakini unajikuta tunakula miezi mitatu.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.